ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، وبعد. وعن عمار بن ياسر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن طول صلاة الرجل وقصر خطبته مئنة من فقهه، مئنة من فقهه. رواه مسلم. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika kitabu Bulugh al-Marami min Adillati al-Ahkam, kitabu as-Salah, babu salati al-Jum'a, imepokewa hadithi kutoka kwa Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu au radhiyallahu anhuma, li'annahu huwa wa abuhu sahabiyan, yeye na baba yake ni masahaba, sio? Ammar ibn Yasir, yeye Ammar na baba yake Yasir wote ni masahaba. Kwa hiyo tunasema radhiyallahu anhuma. Qal, amesema Ammar, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna tula salati rajuli, hakika urefu wa swala ya mtu, wa qisara khutbatih, na ufupi wa khutba yake, mainnatun min fiqhihi, ni alama ya fiqhi yake, ni alama ya utambuzi wake. Rawahu Muslim. Hadithi hii tulisoma kidogo katika darasa iliyopita, katika wiki iliyopita tulisoma hadithi hii, ikawa ni hadithi ya mwisho, tukasema tutairudia kwa umuhimu wake. Hadithi hii inatufundisha kwamba ni sunna kuifanya khutba kuwa ni fupi, lakini ikiwa imebeba ujumbe unaojitosheleza. Khutba fupi yenye kueleweka ni sunna kufanya hivyo. Tayib, suala ambayo imepelekea tuirudia hadithi hii ni tambihi kwa baadhi ya makhutaba pale wanaporefusha sana khutba zikawa ndefu mpaka ikawa watu wasinzia, watu wamechoka, khutba bado tu kwenda dakika 45, 50 mpaka saa, bado khatibu anafungua kurasa nyingine. Si katika hikma katika dawa. Wataka fanya muhadhara siku nyingine masaa mawili, khutba aljuma ifanye fupi tu. Na ni vizuri watu wakae na ule wakati ambao watu wamezoea, kama dakika 25, nusu saa, dakika 35, la basa. Ama urefu zaidi ya hapo inakuwa ni adhiya kwa watu. Kwa hiyo ittaqullaha ya ma'shara alkhutaba, cheni Allah enyi makhatibu.
Kadhalika urefu wa swala yake, urefu wa swala yake kwa maana kwamba swala itakiwa iswaliwe katika ule urefu wa kisheria unaotakikana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali salatul Jumaa, raka ya kwanza akisoma suratul A'la, yani sabbih isma rabbikal a'la, na raka ya pili akisoma suratul Ghashiya, yani hal ataka hadithul ghashiya, na mara nyingine akisoma suratul Jum'a na suratul Munafiqun, akisoma sura hizo mbili. Kwa hiyo urefu unaokusudiwa hapa ni urefu huu wa kuziswali swala hizo kwa kusoma sura hizi tulizozitaja, si urefu wa kusoma Baqara au Ala Imran au Nisa au Maida na nyinginezo katika sura ndefu. Haikukusudiwa hivyo. Ikawa mtu amefahamu kwamba ukiswali salatul Jumaa kwa swala ndefu, kwa sura ndefu, ndio utakuwa sasa wewe ni alama kwamba wewe una fikhi nzuri. Kwa hiyo ukafungua sura ndefu ndefu ukaanza kusoma. La, utasoma zile alizokuwa amezisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ujitahidi katika suala la khutba, khutba iwe fupi. Suala jingine ambalo ni suala lakiwa lifahamike, je, inashurutishwa khutba kwa lugha ya Kiarabu? Lazima khutba iwe kwa lugha ya Kiarabu au khutba lazima iwe kwa lugha inayoeleweka? Qala fi sharh al-Iqna' wala tasihhu al-khutbatu bighayri al-arabiyyati ma'a al-qudrati 'alayha وتصح مع العجز عنها لأن المقصود الوعظ والتذكير وحمد الله والصلاة على رسوله صلى الله عليه وسلم فلا يجزئ بالعرب غير العربية. Amesema katika sharh al-Iqna', khutba haitasihi isipokuwa kwa lugha ya Kiarabu ikiwa kuna uwezekano, pamoja na uwezekano wa kufanya hivyo, na itasihi kwa kushindwa kufanya hivyo, kwa sababu malengo ya khutba ni kutoa mawaidha na kuwakumbusha watu na kumhimidi Allah na kumswalia mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haitafaa isipokuwa kwa Kiarabu. Katika vitabu vya madhhabi ya Shafi'ia pia wapita na msimamo huo huo kwamba khutba haifai ila kwa Kiarabu, na kama itakuwa kwa lugha nyingine basi zile nguzo tano za khutba zisemwe kwa Kiarabu. Nani anazijua nguzo tano za khutba? Ya kwanza, na ukisoma vitabu vidogo vidogo tu vya Shafi'ia katika madhhabi ya Shafi'ia utambua arkanul khutba khamsa, nguzo za khutba ni tano. Alwasiyatu bittaqwa, kwanza ni kuhusia watu kumcha Allah.
شيء من الآيات، يعني حتى واحد.
Wa qira'atu shay'in min al-ayat, na kusoma kitu katika aya. Ya pili, as-salatu ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Tatu hiyo. Nyingine dua ya mwisho ya dua, na nyingine hii ilipokuwa kwa Kiarabu, hata kitabu pia kwa Kiarabu.
Atadhkiru, sio kuwakumbusha watu, mauidha. Sasa haya, na pia katika nguzo zake ni pia vile vile aljulus baina khutbatain, kukaa baina khutba mbili. Kwa hiyo wanasema vyote utakavyofanya, lakini kwanza kuna khutbatul haja utaisoma kwa Kiarabu, pili kutawahusia watu kwa lugha ya Kiarabu, pia utasoma kitu katika aya, na ndio maana husoma mara nyingi inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar ya'idhukum la'allakum tadhakkarun, katika suratu An-Nahl, sio kusoma aya hiyo. Wanasema kwamba Umar bin Abdul Aziz ndio ameweka hiyo. Alafu aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar wassalatu wassalamu ala rasulihi sayyidil bashar. Khutba za Ibn Nabata hizo. Tayib, nani ashawahi kufuatilia masala ya khutba kwa Kiarabu kwa Kiswahili? Tafiti mkaangalia akwali za wanachuoni wanasema, je, yafaa khutba kwa isiyokuwa lugha ya Kiarabu au hamjaangalia hata siku moja?
Kusoma juu katika kitabu wanachuoni wanazungumza kwa vile watu hawezi kufahamu, lakini inaonekana katika sunna kuwekwa ni kusoma zile aya swala kwa Kiarabu, lakini kuwaeleza watu mauidha.
Watu wasikii maelezo, fika hapa karibu tu watu walikuwa wasikie. Aha, tafadhali.
Bismillahirrahmanirrahim. Nisema kwa ujumla nimeeleza kusoma katika vitabu cha wanachuoni wanavyosherehesha au kusikiliza sauti yako wakati wanaeleza, wanazungumza kuhusiana na mtu atazungumza kwa lugha anayoeleweka na wale wanaohudhuria. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza Kiarabu kwa sababu aliyokuwa nao Waarabu, yeye kapelekwa na alikuwa anazungumza na wao bila shaka. Yaani kama ingekuwa sehemu nyingine, bila shaka angeongea lugha ambayo watu hata kama angekuwa na nakili kutoka katika Kiarabu. Na kuna wengine wanaona katika wanachuoni wa sunna wanasema kwamba mtu asome Kiarabu alafu afanye tarjama ya Kiswahili kwenye Kiarabu. Kwa hiyo wanasema ndo kati na kati, mtu anaweza kusoma alafu yeye akafanya
Afanya tarjama mwenyewe
khatibu akasoma aya, akasoma hadithi, na kwa sababu anaweza kuzungumza. Wengine tunaona anazungumza Kiarabu kwanza, anazungumza aya, anazungumza hadithi, alafu anazungumza ile shehe kile anataka kuzungumza, alafu anakuja anazungumza Kiswahili na kwa hotuba yake. Sasa sijui hapo ziada.
sasa, au mtu azungumza Kiarabu alafu hajasimama mtu mwingine ajefanya Kiswahili.
Sasa hiyo ni maajabu mengine, kwa sababu sasa hayo nasikia kwa baadhi ya watu wanaojinasibisha na sunna wanafanya hivyo, lakini sasa hii ni
Yaani atasimama khatibu anasema kwa Kiarabu, akishamaliza baada ya sala anasimama mtu anafanya tarjama.
hiyo makadiria na maibadi ndio maarufu kwao, kwa sababu wao wanaanza hutuba kwanza ya Kiswahili kabla chini ya memba saa 6:20 anasimama anazungumza Kiswahili, alafu baada hapo hapo akimaliza tu anapanda katika memba anazungumza yale yale kwa Kiarabu.
Kwa anasoma khutba tatu au nne,
Kwa kila huo atakuwa hiyo si
itakuwa tatu. Yani khutba ya kwanza iko chini ya mimbar, mbili juu ya mimbar.
sasa ile ya kwanza kwa lazima kunyamaza kimya, au sijui ni swati na hatua, lakini wanafanya hivyo. Allahu a'lam.
Nilikuwa nakusudia kwamba kuna mtu yote ashapitia pitia kufanya bahthi katika kauli za wanawachuoni kuhusiana na khutba katika lugha isiyokuwa ya Kiarabu. Sasa kwa sababu muda bado upo na kesho tuna darasa insha Allah katika mlango huu, hebu ukafungueni fungueni vile vitabu vyenu vile vitatu mlivyokuwa navyo, Muangalie fatawa za wanawachuoni. Ahlul ilmi wanasema nini kuhusiana na khutba isiyokuwa kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu. Msidharau, kwa sababu huku ndio kusoma. Ukiambiwa kaangalie, basi fanya bidii ukaangalie. Kwa wale ambao wana uwezo wa kuangalia, pekue, muangalie, na kile ulichokwenda kukisoma mwenyewe ukakiona kwa kukifuatilia, kina kheri zaidi, kina baraka zaidi na kinanufaisha zaidi kuliko cha kuambiwa. Kaambiwa tu ukachukua, mara nyingi haikai sana katika moyo. Alafu kuna siri nyingine ya kufuatilia mambo watu wengi hawaijui. Unapokuwa unafuta masala moja fulani, unapekua kwenye vitabu vyako, kwenye maktaba yako, ile tabu unayoipata ya kuhangaika kuyatafuta ile masala, kuna vitu vingine wakutana navyo. Yaani ule si kama msitu labda una nyoka na vitu gani, la, yaani kama vile umeingia katika shimo lenye vitu vya thamani. Wewe watafuta kitu fulani, labda watafuta almasi, lakini utakutana na dhahabu, utakutana na tanzanite, utakutana na hiki. Sasa vyote wachukua, ni mali yako ile, wavuna. Alafu ukipata kile unachokusudia pia wakichukua. Ndivyo ilivyo katika masala ya ilmu. Kwa hiyo ukienda kutafiti, kuna mambo mengine mapya utakutana nayo, sio yale ulikuwa ukiyatafuta. Yaani faida juu yake faida. Umeelewana? Kwa hiyo mnapoambiwa mrejee, basi kidogo mkaangalie, msidharau. Hiyo ni sampuli katika sampuli za kusoma, na masaili yanavuta masaili mengine. Kwa hiyo nawapa muda mpaka kesho insha Allah, tukatujue maulama wetu wanasema nini.
Au ilisoma katika darasa iliyopita, naona kuna maelezo kidogo ya Majma katika Tawhid al-Ahkam, au ilisoma hadithi iliyopita ameeleza Majma al-Fiqh al-Alam.
Hapana, taangalia, lakini kwanza hiyo nitoe maelezo haya. Kwa hiyo mkiambiwa kuangalia, kaangalieni. Hiyo ilikuwa natia msisitizo katika hilo. Pia akhi hapa amenikumbusha kusoma qarari al-Majma' al-Fiqhi al-Islami bishani khutbati al-Juma wal-Eidain bighairi al-Arabiyya. Kauli ya Majma' al-Fiqhi al-Islami kuhusiana khutba ya Ijumaa na Idi mbili pasi kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu. Majma' al-Fiqhi al-Islami wanasema hivi, nasoma maneno yao. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن مجلس المجمع الفقهي الإسلامي قد نظر في السؤال المحال إليه. Bodi ya Majma' al-Fiqhi al-Islami imetazama kuhusu suali lililoelekezwa kwao, haula al-khilafi al-qaimi baina baadhi al-muslimina fi al-Hindi, kuhusiana na khilafu zilizosimama baina ya baadhi ya Waislamu walioko Hindi, bara Hindi, yani India huko, bishani jawazi khutbati aljum'a bilughati almahalliyati ghairi alarabiyya, kuhusiana jambo la kujuzu khutba ya Ijumaa kwa lugha ya mahali, yani lugha isiyokuwa ya Kiarabu, kufaa au adami jawaziha, au kutokufaa. Lianna hunaka man yara adama aljawaz, kwa sababu wapo katika huko kuna watu ambao wanaona kutokufaa jambo hilo, bihujjati anna khutbata aljum'ati taqumu maqama rak'ataini min salati alfardhi, kwa hoja ya kwamba khutba ya Ijumaa inasimama mahali pa rakaa mbili katika swala ya faradhi, yani zile khutba mbili ndio rakaa mbili zile za mwanzo za dhuhuri, na rakaa mbili za swala zile ndio rakaa mbili za nini, rakaa mbili zilizobakia, rakaa nne kwa ujumla.
Kwa hiyo wanasema maadamu rakaa mbili zile khutba ni sawa na rakaa mbili, basi pasizungumzwe kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, haitafaa. Wayasalu assailu aidha, na muulizaji anauliza vile vile, hal yajuzu istikhdamu mukabbiri sauti fi adai lkhutba, je, itafaa kutumia kipaza sauti katika kutoa khutba, au la yajuz, au haifai? Wa anna ba'dha talabati lilmi yu'linu adama jawazi istikhdamihi, na kwamba baadhi ya wanafunzi wanatangaza kutokufaa kutumia mukabbir sauti bimazaima wa hujaji wahia. Anatoa hukumu mwenyewe kabla muulizaji, kwa madai na hoja dhaifu. Sasa tuuliza, ulikuwa usubiri kwamba uambiwe hizo hoja ni dhaifu au si dhaifu. Waqad qarrara majlisu almajma' ba'da ittila'ihi ala ara'i alfuqaha, kwa bodi imepitisha ya majma alfiqhi, pia inaweza kusema almujamma alfiqhi alislami, almujamma, sio? Baada ya kutazama kwake maoni ya wanawachuoni wa fiqhi katika madhahibi anna ar-ra'ya al-a'dala alladhi yakhtaruhu huwa anna al-lughata al-arabiyya fi ada'i al-khutbati al-jum'a wal-eidain fi ghayri al-bilad an-natiqati bil-arabiyya laysat shartan li sihhatiha. Al-Mujamma al-Fiqhi al-Islami wanasema, yani mkusanyiko wa mafuqaha wale wa Kiislamu ambayo yuko chini ya Rabitat al-Alam al-Islami, World Muslim League, wanasema rai ya kati na kati ambayo wanaichagua wao ni kwamba lugha ya Kiarabu katika kutoa khutba ya Ijumaa na Idi mbili katika miji ambayo katika isiyokuwa miji yenye kuzungumza Kiarabu si sharti ya kusihi kwake. Walakin al-ahsan adaa muqaddimati al-khutba au adau muqaddimati al-khutba, lakini iliyo bora zaidi ni kuleta ule utangulizi mukaddima wa khutba, wama tatadhammanuhu min ayatin qur'aniyya, na yale ambayo yanabebwa na huo utangulizi katika aya za Qur'ani bilughati al-arabiyya, kama khutbatul haja, usije ukasema kwa Kiswahili, iseme kwa Kiarabu na aya zake zitamke kwa Kiarabu. Litawidi ghairi al-arabi, kwa ajili ya kuwazoesha wasiokuwa Waarabu, ala samai al-arabiyyati wal-Qur'an, juu ya kusikia Kiarabu na kusikia Qur'an. Mimma yusahilu alaihim taallumaha, katika yale ambayo yatawasahilishia wao kujifunza. Wa qira'ata alqur'ani billughati allati nazala biha, na kuisoma Qur'ani kwa lugha ambayo imeshuka kwa hiyo, imeteremka kwayo, ni kwa lugha hiyo. Kwa hiyo zile aya pia zisome kwa Kiarabu, zisome Kiswahili. Thumma yutabi'u alkhatibu ma ya'idhuhum, kisha khatibu atafuatishia kile ambacho atawaonya, ataleta mawaidha. Wayunawiruhum bilughatihim allati yafhamunaha, na yale ambayo yatawatilia nuru wao katika lugha yao ambayo wanaifahamu. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, anna istikhdama mukabbiri sauti fi adai alkhutbati walidaini wakadha alqiraatu fi lsalati wa takbirat alintiqal la mani'a minhu shar'a. Anna istikhdama mukabbiri sauti fi adai khutbati aljum'ati walidaini wakadha alqiraati fi lsalati wa takbirat alintiqal la mani'a minhu shar'a. Nukta ya pili anasema kutumia kipaza sauti katika kutoa khutba ya Ijumaa na Idi mbili, kadhalika kusoma Qur'ani, kusoma katika swala, kisomo cha swala na takbira za intiqal za kugura zile Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, hapana kizuizi cha kisheria. Bal innahu yanbaghi istimaluhu fi lmasajidi alkabira almutabaidati alatrafi, bali inatakiwa kuitumia mukabbir saut katika misikiti mikubwa Ambayo ina pambizo zake ziko mbali, kwa maana ukuta mmoja uko kule, wengine waswali kule, kama Masjid Nabawi au Masjid Al-Harami na mingineyo misikiti mikubwa kama. Liyatarattaba alayhi min almasalih alshar'iyya, ili ipatikane ndani yake katika jambo hilo maslahi ya kisheria. Na lima yatarattabu alayhi, ili kwa yale yanayopatikana juu yake min almasalih alshar'iyya, katika masalihi maslahi ya kisheria. Fakullu adatin hadithatin wasala ilayha alinsanu bima allamahu Allah wa sakhkhara lahu min wasaila, nyenzo yoyote au zana yoyote ya kisasa ambayo ameifikia mwanadamu kwa yale ambayo amemfunza nayo Allah na amemsahilishia yeye katika njia, idha kana takhdumu gharadan shar'iyya, ikiwa inatumikia lengo la kisheria au wajibati lislami au wajibu wa Kiislamu, watahaqqaqa fihi min an-najahi ma lam yatahaqqaq dunaha, na ikapatikana ndani yake katika kufaulu kile ambacho hakipatikani kinyume chake, tasbahu matlubatan biqadri darajati al-amri alladhi takhdumu, inakuwa ni kitu chenye kutakiwa kwa kadri ya daraja ya jambo ambalo linatumikia. Watuhaqiquhu min almatalib alshar'iyya, na yale ambayo yanathibitisha katika matalib za kisheria. Wifqan lilqa'idati alusuliyati alma'rufa, hali ya kuwa ni yenye kuwafikiana na kaida na kanuni za kiusuli zenye kufahamika. Wa hiya ay anna ma yatawaqqafu alayhi tahqiqu alwajib fahuwa wajib, nayo ni kwamba kile ambacho husangaa juu yake kupatikana jambo la wajibu basi kinakuwa ni wajibu, yani kile ambacho hautimii wajibu isipokuwa kwacho basi nacho kinakuwa ni wajibu. Wallahu subhanahu huwa almuwaffiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kwa hiyo hii ni fatwa ya Almujamma Alfiqhi Alislami ambayo iko chini ya Rabitat Alalami Alislami kuhusiana na suala la kutoa khutba aljumaa kwa lugha isiyokuwa ya Kiarabu, kadhalika kutumia mukabbiratu saut katika suala la khutba na mengineyo. Umefahamu? Lakini sasa si kwa maana ndio mwanzo ndio mwisho. Ndio maana tukasema pamoja na hayo ukaangalie, au ukishasema Mujamma al-Fiqh al-Islami ishakuwa ndio tayari ni ijma. Pengine kuna hoja na adilla za baadhi ya wanachuoni, vizuri muangalie. Wazi. وعن أم هشام بنت حارثة بن النعمان رضي الله عنها قالت: ما أخذت قاف والقرآن المجيد إلا على لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأها كل جمعة على المنبر إذا خطب الناس. رواه مسلم. Imepokewa kutoka kwa Ummu Hisham binti Haritha bin Nu'man radhiyallahu anha amesema, ma akhadtu qaf wal Qur'an al Majid. Kwa tutasema ma akhadtu qafa, sio? Tutasema ma akhadtu qafa wal Qur'an al Majid. Tutasema hivyo? La, tutasema ma akhadtu qaf, ile inasema vile vile, hii irabu ya hikaya, kama vile nilivyosema dhahabtu ila Abu Dhabi, dhahabtu ila Abu Dhabi, nimekwenda Abu Dhabi, inaitwa irabu ya hikaya. Au ukasema hadhihi suratu lmunafiqun au hadhihi suratu lmuminun, jaiz, ni irabu ya hikaya. Kwa ma akhadtu qaf walqurani lmajid, sikuichukua surat Qaf walqurani lmajid illa ala lisani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa kwenye ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaqra'uha kulla jum'atin ala almimbar, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiisoma sura hiyo, suratu Qaf. Yaqra'uha, anaisoma sura hiyo, kulla jum'atin, kila Ijumaa, ala almimbari, juu ya mimbar, idha khataba nnasa, anapowahutubia watu. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapohutubia watu huisoma sana suratu Qaf.
wal Qur'anil Majid. Rawahu Muslim. Kwa hiyo kuna istihbabu qiraati surati Qaf au baadhiha, ni mustahab kuisoma surat Qaf au baadhi yake fi khutbati aljum'a, fa inna dhalika min adati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alghaliba, hiyo ni katika ada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ghaliban. Wa sababu ikhtiyarihi hadhihi sura, sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuichagua sura hii, wa huwa mashtamalat alayhi min dhikri ihsa'i ma yalfidh bihi al-insan min khairin wa sharrin, ni yale ambayo yamekusanya juu yake katika kumkumbusha, katika kutaja kudhibiti kile anachokitamka mwanadamu katika kheri na shari. Wama jaa fiha min dhikri al-mauti wal-ba'th, na yale yaliyokuja ndani yake katika kutaja mauti na ba'thi, kufufuliwa. Wa dhikri al-jannati wan-nar, na kutajwa katika sura hiyo masala ya janna na nar. Wama jaa fiha min almawaidh alshadida, na yale yaliyokuja katika sura hiyo katika mawaidha makali. Wazawajiri alakida, na makemeo yaliyotuliwa msisitizo. Fahiya khairu ma yu'adhu bihi sami'un, kwa hiyo sura hiyo ni kheri zaidi ya vile vinavyowaidhiwa navyo wenye kusikia. Ndani yake kuna mauidha baligha katika sura Qaf. Tayib, sasa je, msomaji atakapoisoma kwa watu wasiojua Kiarabu ataisoma kisha ataifanyia tarjama au atasoma tu yatosha kama vile anaposoma ndani ya Qur'an, anaposoma ndani ya sala? Atasoma Qaf wal Qur'an al-Majid mpaka mwisho au nusu yake.
Kule kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwakumbusha tu wakiwaidhika, wakisahau wakiwaidhika kweli.
Sasa itabidi pia hata kwenye swala pia ukishamaliza kuswali itabidi ile sura zilizosoma zitafanya tarjama.
Ilivyopokelewa. Nasema vile ilivyopokelewa kwamba khutba na swala ni
Zitasoma pia aya kwa ajili ya kuwakumbusha watu katika swala. Sasa wewe ukisoma watu wengine hata waelewi. Je, kwa hilo tena itabidi sasa baada ya swala anasimama imamu anawafanyia tarjama watu. Wajua katika swala yetu leo tumesoma sura hii maana yake kadha wa kadha.
Sasa labda uzao Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma kama kuisoma kwamba ile asoma watakumbuka, atakumbuka anayejua, asiyejua hawajui, au akisoma.
Fihi istihbabu tardidi almawaidh wa tadhkiri an-nas fi al-khutbah, ndani yake kuna istihbab au fihi mashru'iyatu qira'ati shay' min al-Qur'ani fi al-khutbah. Katika hadithi hii tunapata pia faida ya kwamba iko sheria ya kuwasomea watu kitu katika Qur'ani katika khutba. Wa hiya wajibatun inda ba'd al-ulama, na kufanya hivyo ni wajibu kwa baadhi ya maulama. Wa minhum al-hanabila, na miongoni mwa hao ni mahanabila, wafuasi wa Hanbal. Hata katika madhhabu ya Shafi'ia usome kitu katika Qur'an, si khutba umesimama tu maelezo tu, maneno matupu, maneno makavu makavu. Kuna khutba sampuli hiyo, lazima utie ayati za Qur'an. Hii ni khutba ya Ijumaa, sio masala hutuba za kisiasa. Fala budda min qira'ati ayati min kitabillah, kwa hapana budi kusoma aya katika kitabu cha Allah. Fihi istihbabu tardidi almawaidhi, pia ndani yake kuna kupendezeshwa kukariri mawaidha, hata kama watu washasikia, lakini kama ina faida unaweza ukariri tena na tena na tena mara zote. Watadhkiri nnasi fi lkhutba, na kuwakumbusha watu katika khutba, kuwaonya. Fihi anfau ma yuadhu bihi lamma walusat huwa dhikru lmaut, na ndani yake kuna chenye manufaa zaidi ambacho huonwa nacho watu wa kawaida na maasi, yani watu wenye kufanya maasi, nao ni kuwakumbusha mauti, walbathi waljazaa, na kuwakumbusha kufufuliwa na malipo. Fa inna min dhikri dhalika fa inna man dhakara dhalika watahaqqaqa irtadaa wa khaf in kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid, kwa sababu mwenye kulikumbuka hilo na likathibiti kwake akalihakikisha, atakoma na ataogopa ikiwa anao moyo au atakuwa ametia usikivu na akawa yuko hadhir. Man kana lahu qalbun, In kana lahu qalbun, lakini in kana lahu kalbun fala yulqi sam'a wala yashhad. Badala ya kuwa na moyo yeye ana mbwa. Una qalbun na kalbu, tofauti. Qalb maana qalb, wa kalbun wa jam'uhu kilab. Pangeadhiniwa, unaona wakati sasa unakwenda kwa haraka, subhanallah. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man takallama yawma aljum'ah wal imamu yakhutubu fahuwa kamathali alhimari yahmilu asfara والذي يقول له أنصت ليست له جمعة. رواه أحمد بإسناد لا بأس به. وهو يفسر حديث أبي هريرة في الصحيحين مرفوعا: إذا قلت لصاحبك أنصت يوم الجمعة والإمام يخطب فقد لغوت، فقد لغوت، فقد لغوت. وعن ابن عباس رضي الله عنهما، imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma قال, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man takallama yawma aljum'a, atakayesema, atakayezungumza siku ya Ijumaa, wal imamu yakhtubu, na hali ya kuwa imamu anahutubu, wal imamu yakhtubu ay wa hala kauni al-imami yakhtubu, na hali ya kuwa imamu anahutubia, fahuwa kamathali al-himar, fahuwa kamathali al-himari yahmilu asfara, basi yeye ni kama mfano wa punda anayebeba mzigo wa vitabu. Kamathali al-himari, ni kama mfano wa punda, yahmilu asfara, anayebeba mzigo wa vitabu. Neno asfara ni jamu ya sifrun bikasri sin, wasifru huwa alkitabu alkabir. Sifru ni kitabu kubwa, kitabu kikubwa. Jamu yake ilikuwa ni asfar, mfahamu, na imekuja kwenye Qur'ani kamathali alhimari yahmilu asfara katika surat aljum'a. Walladhi yaqulu la, na yule anayesema, anayemwambia, yani yule anayezungumza ni sawa sawa na punda aliyebeba mzigo wa vitabu. Wajhu shabahi haukutajwa, mfano wa punda katika lipi? Ha? Lakini kuna tashbihu, inaitwa tashbihu tamthili. Mshawahi kuisikia hiyo? Ikawa wajhu shabahi ni ghairu wahid, mutaaddida, sio? Haya, ngoja tutarudi katika nukta hiyo. Sasa yule anayezungumza, khatibu anahutubu, yeye anazungumza, ni sawa na punda aliyebeba mzigo wa vitabu. Walladhi yaqulu lahu ansit, na yule anayemwambia nyamaza. Si huyo anazungumza, si punda anazungumza, mwambie wewe punda nyamaza. Sasa huyu anamwambia mwenzake nyamaza, laisat lahu jum'a, hana ijumaa. Nani anakuwa ana hasara zaidi? Nani amekula hasara hapa? Huyu hana ijumaa. Sasa huyu punda, huyu hana ijumaa. Rawahu Ahmadu biisnadi la ba'sa bih, ameipokea Ahmad kwa isnadi ambayo haina ubaya ndani yake. Tayib, hadithi imethibiti, hadithun dhaif, sio? Sheikh Albani ameidhofisha hadithi hiyo, ana maelezo asemaje? Ai, imesema tu dhaifun bas, yani dhaifu aljami bas, hamna maelezo. Naam, katika kitabu gani hicho? Amesemaje? Nyanyua sauti. Isnaduhu litahsin, sanadi yake inahitamili kuwa ni hasan, yani ikatoka kwenye udhaifu kwenda katika uhasan. Ehe, Na Imamu Sanani anasema walahu shahidun qawiyun mursal fi jami Hammad, na hadithi hii ina ushahidi wenye nguvu ambao ni mursal katika Jami ya Hammad. Huyo sahihi dhaifu.
Hapo kwenye taaliki ya Sheikh Ibn Baz,
Anasemaje?
yeye anasema kwamba, anasema waqala Ibn Baz fi qawli al-muallif an hadith Ibn Abbas radhiyallahu anhuma bi isnadin la ba'sa bihi, anasema nadharun. Akaendelea wasawabu annahu dha'ifun lianna fi isnadihi Mujalid bin Sa'id
Mujahid bin Said naye ni dhaifu. Mujalid Mujahid, Mujalid ndio sawa.
Mujalid
Mujalid bin Said ni dhaifu. Naam, akasemaje tena?
وقد ضعفه الأكثر لسوء حفظه وتغيره.
Naam, naam. Kwa hiyo dhaifu yake ni yasiri, sio? Yahtamilu التحسين. نعم، endelea.
وقال الحافظ في التقريب ليس بالقوي،
نعم، تقريب التهذيب ليس بالقوي. نعم.
وقد تغير في آخر عمره.
إذن من أخذ عنه بعد التغير فلا يقبل، ومن أخذ عنه قبل التغير فلا حسب حاله قبل التغير، ومن لم يتبين نتوقف.
انتهى.
نعم، انتهى كلامه. Kuna mingine?
وفيه نكارة، يعني إلا ثانية نكارة المتن،
وفيه نكارة. Mbona endelea? وفيه نكارة المتن.
علة ثانية لأن الله أطلق
ها؟ وفيه علة ثانية
وهي نكارة،
وهي نكارة. المهم kwamba hadithi haijathibiti, sio? Nakara iko wapi?
لأن الله أطلق هذا الوصف على الذين حملوا التوراة ولم يعملوا بها.
لأن هذا الوصف أن الله تعالى أطلق هذا الوصف على الذين
حملوا التوراة
حملوا
قال يحمل
حمل سمى حمل tayari حملوا التوراة، sababu sema hamala takuwa hamalu, sio hamala hamila.
حمل حمل يحمل
Tunauliza hamala hamila, saraka sarika, ha saraka sio sarika. In yasriq faqad saraka. Kwa sichukue na mudhari ukaleta katika madhi. Kwa hiyo hamalu taura, wasfu Allah amewapa wale ambao wamebeba Taurati, sio wanaozungumza kwenye khutba, sio wale wanaozungumza kwenye khutba. Wasema hiyo ndio nakara iliyokuwepo. Tayeb, wanasema wa huwa yufassiru haditha Abi Huraira fi sahihain marfu'an, nayo inafasiri hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu katika sahihi mbili aliyokuwa ni marfu', idha qulta li sahibika ansit yawma aljum'a, utakapomwambia mwenzako, sahibi yako yani, ukimwambia mwenzako nyamaza siku ya Ijumaa, wal imamu yakhutubu, na imamu anahutubu, na hali ya kuwa imamu anahutubu, faqad laghaut, utakuwa umefanya upumbavu, umefanya upuo, umefanya upuuzi. Vyote vya Kiswahili, umefanya puo. Puo ni nini? Upuuzi. Faqad laghaut. Hapa anasema lagha shay laghwa min babi qala ay batal. Wallaghu huwa alkalamu alladhi la yu'taddu bih, laghu ni maneno ambayo hayazingatiwi. Wala yahsulu minhu ala faidatin wala naf'in, na wala hayapatikani katika maneno hayo faida yoyote wala manufaa yoyote. Wa huwa saqitu min alkalam, nayo ni maneno yaliyoporomoka yasiyo na kitu. Waman takallama yawma aljum'ati fasaqata nasibuhu min ajli aljum'a, na anayezungumza siku ya Ijumaa wakati khatibu yuko juu ya mimbar, nasibu yake ya ujira itakuwa imeanguka siku ya Ijumaa, amepoteza tayari ujira wake, amepoteza muda wake huyo, kwa sababu ya nasibu ile fungu lako la ujira umeshaliangusha. Kumwambia mwenzako tu sogea vizuri, na hali ya kuwa khatibu ana khutubu. Kwa ni mambo yasiyotakiwa. Na pale tuliposema wajhu shaba pale uko kwenye zaidi ya kitu kimoja.
Punda aliyebeba mzigo wa vitabu, ukiambiwa hawa mfano mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali alhimari yahmilu asfara, mfano wa wale waliobebeshwa waliopewa Taurati kisha wasiibebe Taurati ile kama inavyotakiwa, ni kama mfano wa punda aliyebeba mzigo wa vitabu. Hebu mtazame punda akiwa anabeba mzigo wa vitabu. Kwanza hajui alichokibeba au ajua, na wala yale yaliyomo katika vile vitabu hayajui wala hayamnufaishi, na pamoja na hivyo aumia, havimnufaishi vilivyomo ndani yake, pamoja na ukaribu uliokuwepo. Maanake kavibeba yeye mwenyewe, huwa anapakiziwa juu ya mgongo wake, viko juu ya mgongo, aumia, hajui thamani yake, kuna faida, ile faida ile mule ndani wala haimnufaishi. Ndio mfano wa mtu ambaye amebeba Taurati, ikawa Taurati na muongozo ule wala yeye haujui moja, wala haumsaidii, pamoja na ukaribu uliokuwepo kwamba ilikuwa ni kuchukua tu hapa na kusoma, lakini hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo anasema huo ndio wajihu shabahi uliopo kwa wale ambao hawanufaiki na mafunzo pamoja na ukaribu wake, pamoja na kuwepo kwake karibu mafunzo hayo. Lakini hadithi kama tulivyoona, hadithi haijathibiti. Hadithi iliyothibiti ni hii ya chini yake ambayo imepokewa kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu, hiyo katika sahihi mbili, kwamba mtu atakapozungumza kumwambia mwenzake siku ya Ijumaa nyamaza, basi atakuwa na hali ya kuwa imamu na khutubu, atakuwa amefanya upuuzi, kwa maana kwamba ujira wa Ijumaa yake utakuwa umeporomoka. Na hadithi hii ina ushahidi wa kwamba ni haramu kuzungumza na hali ya kuwa imamu anahutubu. Kwa hiyo kama imamu hajaanza kuhutubu, kama ikiwa mtu ana haja na dharura ya kuzungumza, la basa, hapana vibaya. Lakini pia watu watahadhari kuweka minong'ono katika msikiti, ikawa inatokea mvumo wa sauti hey, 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 kitu kama hivyo, haishat al-aswat, na watu katika msikiti, kwa sababu kuna tashwishi ndani yake. Na haya yanatokea hata tulabu ilmu wanafanya hivi bila sababu yoyote, tukuta watu wanazungumza tu vurugu mechi. Ni jambo lisilofaa na ni haramu. Kadhalika kuna ushahidi wa kwamba kuna makatazo kwamba haifai maneno kuzungumza katika hali ya khutba. Nasema ndani kuna majibu wale wenye kusema kwamba inna nahya anil kalami min khuruji al-imam, maneno kukatazwa kwa maneno kuzungumza ni kutoka kwa imamu alipotoka. Kutoka kwenda wapi? Wamesema kutoka, wamesema kuingia.
Khuruji imam alipotokea si hakuwepo.
Wakati wa kutokea imamu, kwamba watu wanasema imamu akishatokea tu basi itakuwa haifai tena kuzungumza. La, ni pale imamu anapozungumza. Na vile vile pia hadithi hii inaonyesha kufaa kuzungumza baina ya hutuba mbili wa pale imamu anapokuwa amekaa, kwa sababu kizuizi ni hali ya hutuba ya imamu. Ina maana imamu anapokuwa amehutubu akakaa, mtu anaweza kuzungumza, bwana vipi bwana, mbona umekaa vibaya bwana, watuudhi. Akamwambia mtu mwenzake, hebu kaa vizuri bwana, au akafanya jambo ambalo wakati ule imamu au khatibu amekaa. Pia vile vile hadithi inaonyesha kwamba kuna ushahidi wa uharamu wa kumnyamazisha mwenye kuzungumza wakati wa khutba. Haifai kumwambia bwana nyamaza, ansit, uskut, kaa chini, huruhusiwi. Huruhusiwi kumwambia hivyo eh? Yule anayemnyamazisha anayezungumza atakuwa yeye ameshafanya upuuzi. Yeye mwenyewe ameambiwa nyamaza, alafu anamwambia mwenzake nyamaza. Na aliposema laysat lahu aljuma, hapa muradi si kwa maana kwamba swala haijasihi, muradi wake ni kwamba swala yake imeshapatikana na upungufu ndani yake, kwa kuwa ujira umepungua. Kisha anasema itakapokuwa hakuna budi kumnyamazisha anayezungumza, basi iwe ni kwa ishara, Hiyo iko nafuu zaidi na inakuwa haishughulishi kwa maneno wala majibizano ndani yake itakuwa hakuna. Kwa hiyo vizuri atumie ishara ikiwa hakuna budi. Na amefananishwa anayezungumza katikati ya khutba sawa na punda. Haya inakuwa haya nafasi tena, la mahalla laha min al-i'rab lianna al-hadith lam yathbut. Kadhalika hadithi inaonyesha uwajibu wa kunyamaza kwa ajili ya kumsikiliza khatibu na kusikiliza khutba. Lakini tayib, hiyo masala sasa, je, yule ambaye anasemeshwa na khatibu, khatibu anamsemesha mtu fulani kitu fulani, vipi? Khatibu anaweza kuuliza, sio? Sasa akiuliza atajibiwa, hajibiwi? Jawabu ni kwamba atajibiwa. Ikiwa sasa khatibu anamsemesha mtu, yule anayesemeshwa atajibu, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuuliza yule bwana, asallait, umeswali? Amekuja msikitini akakaa, akamwambia wewe umeswali? Sema hapana. Akamwambia qum fasalli, simama uswali. Kwa hiyo itafaa khatibu kumsemesha mtu aliyekuja au yuko ndani ya msikiti anaweza kumsemesha. Kadhalika suala la kumkosoa khatibu, kwa maana khatibu amesoma aya kimakosa, kasema sivyo, itafaa kumsemesha kwamba hapo ni hivi, au ukamteremsha, shuka shuka, toka, teremka, danganya watu tu, itafaa. Maana ukiingia katika misikiti mingine itakuwa ni balaa, mtu azungumza vitu havipo kabisa katika dini, utasema labda ana dini nyingine ya Kinasara, lakini huu Uislamu namna anavyozungumza tofauti kabisa. Mimi hamjaswali katika misikiti tofauti tofauti mkasikia vituko, kuna vituko sana katika misikiti. Sasa yafaa kumteremsha mtu, teremka, usitaje visa vya uongo. Itafaa kumkosoa imamu, itafaa, sio? Masala kumfungulia imamu, imamu anatatizika katika kusoma aya hawezi, akisoma hivyo soma makosa. Je, yafaa kumpa njia ukamsomea? Mfano, inna Allaha ghafurur rahim, yeye asema vingine, wallahu raufur rahim. Sasa mweke sawa hapo ni ghafurur rahim, itafaa. Anasema ajmaa al-a'immatu al-arba'a ala wujubi al-insati yawm al-jum'a wal imamu yakhutub. Itafaa, wameafikiana wanawachuoni wanne juu ya uwajibu wa kunyamaza siku ya Ijumaa na hali ya kuwa imamu anakhutubu. Lakin ikhtalafu fi hukmi raddi salami wa nahwi, lakini wamekhtalifiana kuhusiana hukumu ya kuitikia salamu. Mtu amekuja, salamu alaikum, akupa mkono akupa salamu, khatibu anaendelea na khutba, salamu alaikum. Je, utaitikia au utamwambia kaa kimya bwana? Utafanyaje? Au utamwangalia tu hivi, akupa mkono wewe umwangalie, salamu alaikum, kimya, naye aendeleza tena, salamu nakusalimia wewe bwana. Fabadhuhum ajaza tashmit al-atis, baadhi ya wanawachuoni wamejuzisha kumshimua mwenye kupiga chafya, kumwambia yarhamkallah. Akisema alhamdulillah, anamwambia yarhamkallah. Wa raddi salami au waradda salami, na kurudisha salamu, kumwambia assalamu alaikum, sema wa alaikum salam. Wa minhum ath-Thawri wal-Auza'i wa Ahmad atba'uhu, miongoni mwa hao ni Sufyanu Thauri na Al-Auza'i na Imam Ahmad na wafuasi wake. Wa baadhum lam yujzi at-tashmita wa radda as-salam, baadhi yao hawakujuzisha hata vile vile kumwambia mtu yarhamukallah na kurudisha salamu. Fahuwa muqabilu lilqawli alladhi qabla, kwa hiyo iko dhidi ya kauli iliyokuwa kabla yapo. Wayurwa an ash-Sha'bi wa Sa'id ibn Jubair wa Ibrahim an-Nakhai, na hiyo hupokewa kutoka kwa Shabi, Amr bin Sharahil na Sa'id bin Jubair na Ibrahim an-Nakhai. Wa ba'dhum farraqa baina man yasma'u al-khutba fala yajuz wa man la yasma'uha fayajuz, na baadhi yao wamefarikisha baina ya anayesikia khutba kwake yeye haifai kuitikia salamu, na wale ambao haisikii, na yule ambaye haisikii khutba Kwake itajuzu. Pengine msikiti ni mkubwa, yeye huku aliko khutba haisikii, kwa akisalimiwa ataitikia salamu. Baadhi yao wametofautisha hivyo. Wa huwa riwayatun an Ahmada wa marwiyun an Ata wa jamaa, nayo ni riwaya kutoka kwa Imam Ahmad na imepokewa vile vile kutoka kwa Ata na jamaa. Waljumhur ala anna salatahu la tafsudu idha takallam, lakini jumhur wanasema swala yake haitaharibika atakapozungumza. Qala alqadhi Iyad ikhtalafa alulamau fi man la yasma'u alkhutba hal yajibu alayhi as-sukut kama law kana yasma', وقال الجمهور نعم، لأنه إذا تكلم يشوش على السامعين ويشغلهم عن الاستماع. وقال النخعي وأحمد والشافعي في أحد قوليه لا يلزمه ولكن يستحب له. قال محرره استثنى بعض العلماء من لا يسمع لصممه أنه لا ينبغي له السكوت بل يشتغل بالقراءة والذكر، وهو قول وجيه. Tabii mjifundishe Kiarabu, haya mengine sitafanya tarjama, tatosha, sio? Haya, lakini swali letu halijajibiwa. Je, itafaa kumkosoa, kumrekebisha imamu? Imamu akosea? Bila shaka kwa maslahi ya khutba, jawabu naam. Pengine ashindwa kuendelea, na yeye alikuwa atakiwa atupe mawaidha sasa, lakini ashindwa kuendelea kwa sababu amesahau. Kwa hiyo amfungulia, yafaa. Au asoma aya makosa, wamweka sawa ili afate sawa. Kama ikiwa ndani ya sala ambayo tumeamrishwa tunyamaze, tukae kimya, yafaa mtu kumkosoa imam, kwa maana ukamrekebisha ukamweka sawa kwa kutia fatha tu mahali pa kasra. Je, katika suala la khutba, yani katika suala ambalo mwaweza mkazungumza wakati wa kusimama kwa kutulia kwa imam, katika swala hakuna mahali ambapo waweza kuzungumza wewe, hakuna udhur. Na hili pia watu wengi wanaghafilika nalo. Wakati mwingine imamu anaweza kukosea mahali pa fatha kati ya kasra, watu yumashuna, wanampitisha tu imamu anakwenda, na pengine maana imebadilika, wanatakiwa wakosoe kwamba hapana, wanamrudisha, wanaisoma aya kama vile inavyotakiwa. Haya tunaona sana watu wanaghafilika. Lakini mwingine sasa kila anaposoma ima atajurisha mahali pa nasbi au atatia rafu mahali pa jari, hivi ndio swala yake yote iko hivi, yani mu'dhamu qira'atihi hakadha. Ukisema wamkosoa basi hapata swaliwa tena, itakuwa masala ya kukosoana na kusomeshana, maana ni kumfundisha upya. Afadhali swala ishe basi watu wajue moja tu. Kwa hiyo itafaa kumkosoa khatibu kwa kumweka sawa, yani kumfungulia, kumfanyia fathi, ni jaiz na wala hapana kizuizi. Wallahu ta'ala a'lam.
Kweli
No?
kuna nukta zinafungamana na Ijumaa, mambo yanafanyika, sijui labda kidogo maelezo.
Mfano
Kuna masala ya unaona watu kutulizana na kutoa washawishi watu, lakini inawezekana kuna watu kwa fulani siku ya Ijumaa amekaa mtu na kitabu anasoma muraja na jaji nazungumzia hiyo kabla, lakini nazungumzia upande wa tashwishi kwa watu ambao wanakuja,
makhatibu na khatibu, kwa maana kwamba anasoma kwa sauti,
mtu akawa anafanya muraja,
muraja kwa sauti.
kuna watu wanasoma Qur'ani kwa sauti kabisa, watu na mtu kwa jirani yako unaswali kwa sauti yake na sauti, na kuna wanakuja watu wanasoma kama kawaida, ni kama muraja hivi.
Kwani siku isiyo kwa siku ya Ijumaa na siku ambayo sio Ijumaa kuna tofauti?
La, kwa sababu hapo mwanzo katika darasa ulizungumza habari ya Ijumaa, labda mulaji
Ndio nasema mathalan kusoma Qur'ani kwa sauti ukawa unamshawishi musalli, au unaleta adhkari kwa sauti unamshawishi mwenye kuswali sunna mathalan, yafaa haifai?
fai, hata siku za kawaida fai.
Ha? Yani wewe wasoma Qur'ani kwa sauti kiasi ambacho yule anayeko pembeni yako anaswali unamshawishi, inafaa? Haifai, sio? Sasa kama ikiwa haifai, hiyo ni haifai kwa ajili ya swala nyingine tu au hata siku ya Ijumaa.
Siku ya
Bila shaka katika siku zote haitafaa. Sasa kama hilo haifai, itakuwa mbona Mtume swalla sallam alimwambia yule jamaa asimame aswali, alafu yeye akaendelea na khutba, au alisimama kwanza mpaka alipomaliza kuswali? Siku ya Ijumaa ameingia mtu msikitini akakaa, akamwambia sallait, umeswali wewe? Sema la. Akamwambia qum fasalli,
Amesema
simama uswali, alafu yeye akaendelea na khutba. Sasa ile khutba si yamuingia pale, itakuwa mshawishi,
na ikiwa hivyo itabidi akasaliki kwa maana kila anaingia
itakuwa khutba haifanyiki, au darasa yaendelea mathalan, na mtu anakuja anaswali, itakuwa mshawishi. Almuhimu ni kwamba watu wasishughulishane, washawishiane katika visomo. Wewe mtu anapokuwa amekuja msikitini anasoma Qur'ani, basi asome kwa huduu, kwa kiasi cha kujisikia yeye mwenyewe. Na bila shaka kunatokea mvumo fulani upo, kwa sababu yasoma huyu yasoma, lakini haumshawishi mwenye kuswali, kwa sababu kinachomshawishi mwenye kuswali sio ile sauti, ni yale maneno. Lakini yale maneno ayapata sasa, lazima utamshawishi. Unaelewana? Lakini unasoma na kiasi cha kujisikia yeye mwenyewe, na huyu anasoma kiasi cha kujisikia hivyo hivyo. Maana kuna watu wengine unaweza ukasoma mpaka wewe mwenyewe ukatamani kucheka. Soma makosa matupu, wapeleka tu.
na kuna nukta khatibu ametamka maneno ya ridda hapana, kwa sababu kuna sehemu amesoma Sheikh Ahmad Shakir ashawahi kumkosoa khatibu ule Misri aliyemsema mambo ya Taha Hussein, akaeleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwendea kipofu akampuuza, lakini rais wa Misri amwendea kipofu akamjali, akampeleka Amerika kumsomesha. Alikuwa anaelezea pale. Sasa Ahmad Shakir alikuwa katika,
Na hiyo ni ridda.
akasema kwamba alipomaliza akasema khatibu wenu amertadi, yani kuswali huko sasa sijui na mtu akizungumza maneno kama hayo akasimama, kwa sababu hapo hapana hapana khutba, kwa khatibu wenu amertadi.
Khatibu amesharitadi, kwa hiyo itabidi khutba irudiwe tena na sala tena iswaliwe tena upya. Na bila shaka mtu atakafanya jambo la ridda, hakuna swala tena. Mtu ameritadi juu ya mimbar. Si watu wengine wajisemea tu, aweza akaamua akasema tu mpaka kumbe maneno mengine aliyozungumza ni ya kumtoa katika Uislamu. Pamoja na kwamba kunatakiwa kusimamishwa hujja na mengineyo, lakini sisi tushajua juu ya ridda yake. Almuhimu ni kwamba watu watakiwa wachunge hurma ya masajid, hurma ya misikiti, na vile masala ya khutba za Ijumaa, watu wasikilize khutba na badala yake wasianze kufanya tashwishi ya kuzungumza, mara mtu afanya hivi, mara atachukua hiki. Haya mambo ni kinyume kabisa na utaratibu wa dini. Nadhani mnaelewa nikisema namna hiyo. Masala mengine ambayo sasa yanahusu hapa, pana utaratibu katika hili hili katika masala haya, lakini sio Ijumaa peke yake. Mara nyingine usikie hii maiki imewashwa, alafu humu ndani msikitini kama vile kuna zogo kama vile la ngamia vile waingia kwenye zizi, au kama wamefunguliwa kutoka kwenye zizi, au kama vile ngedere wameingia katika shamba la mahindi, kelele kulikuwa, lakini spika uko nje yatoa dakika 3 dakika 4. Ile mwataka kufahamisha nini katika mujtama kwamba nyinyi mko vipi? Hamjanielewa? Yaani hapa msikitini ni msikitini, sio? Alafu hii mic hii yawashwa, adhana bado,